24 ndani ya siku 7 za wiki, Vos FM inazidi kukaribisha ushindi popote ulipo.
Ni kwamba tumetoa elimu ya kutosha na tunaendelea kutoa elimu ya kutosha.
Watu wameacha wizi kwa sababu wako kuna mamikataba, wanaamua kutulia na pikipiki wenyewe wanakuja kukamata.
Wengine sio raia. Operesheni zetu tunaendelea nazo. Sasa tumeshaongea na viongozi wao, wako wanaongea nao huko ndani ndani mitaani, kwa sababu kama unaona sasa hivi unaona huko mitaani, naona wanakimbia kimbia ovyo, wamejificha, si ndio? Sasa baadaye tutakutana na viongozi wao hapa, tutaongea, tutawekana sawa. Sisi tunachotaka amani na utekelezaji wa sheria. Basi mimi nafikiri sio kufunga, walikuwa wanajikusanya. Na unaona sasa barabara, si unaona imesha kuwa wazi. Barabara iko wazi kwa sasa hivi. Wengi kuna mengi. Huyu anayelalamika alete. Atuone tu, sisi tunashughulikia kila kitu. Wala haina shida hiyo. Tuma tu, mtu anapewa tu ili mradi huwezi kuja. Sasa mtu hajaleta tuma tukaiona nini na nini, halafu tukaona mtu si akituhumiwa sana shughulikiwa. Kwa hiyo haina shida hiyo. Tutaiona. Utaratibu wa jeshi la polisi, wapo wanavaa uniform na wengine kiraia. Huo ni utaratibu wa kazi. Tumeelewana? Ni kwamba tumetoa elimu ya kutosha na tunaendelea kutoa elimu ya kutosha. Shida iliyopo, hawa bodaboda wengi, hata wengine leseni hawezi kupata. Kwa sababu gani? Hawana NIDA. Wengine sio raia. Umeelewa? Wengine sio raia. Ndio shida iliyopo. Hivi vijiwe vyote vya bodaboda vina walezi ambao ni traffic polisi. Vyote. Nimeenda kijiwe kimoja pale. Kijiwe kimoja nilienda wiki iliyopita. Kile kijiwe kina watu zaidi ya 50, lakini watu zaidi ya 20 hawana leseni na hawawezi kupata leseni kwa sababu hawana NIDA. Kwa hiyo tunawaelimisha, elimu tunazitoa sana na tumeshafanya mpango mzuri, wale walezi wale wasaidie kupata leseni. Kwa hiyo hizo ni maneno tu ya watu. Sasa mtusaidie. Huyu ambaye ana shida sana mlete kwa kamanda uone kama hatujamsaidia. Mimi nafikiri tuendelee na doria kwanza, alafu
La mwisho, sura hii ni mbaya kwa Kigoma kuona sasa mpaka maandamano yanatokea na operation bado inaendelea.
siwezi kusema kama ni mbaya au namna gani. Sisi tunajua tunaendelea kuelimisha na operation za usalama barabarani zinaendelea.
Yako.
Habari yangu nzuri kaka.
Majina yako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Chita Jackson Ntiruungwa.
Kitu gani kikubwa ambacho kimewaamuru leo bodaboda zaidi ya 200 mmeandamana hapa mkoani Kigoma?
Kimechotokea Kigoma hapa ni kwamba hatuna mtetezi hata mmoja. Hatuna mtetezi hata mmoja na tunasumbuliwa, hakuna anayeongea kuhusu sisi bodaboda, pikipiki. Hata kama una leseni imelipwa mapato, lakini unakamatwa, unapigwa virungu, unawekwa ndani. Dakika za mwisho sometime kutoka mzamana wenyewe wanakudai mpaka laki. Tutafanya kazi gani iwapo bodaboda yetu hii ndio inayosumbuliwa na serikali hiyo hiyo?
Na
Mwisho wa siku tumeamua kuchukua maamuzi ya kuingia barabarani kutokana tumeshindwa kupata msaada popote pale tunapotegemea.
ukamataji wao ukoje, yani namna ambavyo wanawakamata nyie madereva?
Ukamataji wao kwanza, cha kwanza ni dharau wanatumia. Wanafanya vurugu, haukamati kistaarabu, uelekezwi kwamba hapo umefeli wapi. Ile wanachofika wakikukuta kijiweni au barabarani, wana uwezo wa kugonga hata na defender lao ukadondoka. Na mabomu ya machozi haya hapa tumeshika mkononi. Serikali mko wapi?
Okay. Nyie makosa gani ambayo pengine mnakuwa nayo, mnakuwa mna barabarani hamtumii kofia ngumu, leseni hamna?
Leseni zipo, elementi tunazo, setimila tunazo, ila mwenye setimila na yeye pia anakamatwa. Sasa kula anaenda kudaiwa nini?
Kwa hiyo wanapowakamata nyie wanawaambia ni makosa gani hasa?
Makosa wanaotuambia ni setimila, Tukitoka kwenye setimira, kofia, basi imeisha na leseni, ili ukiwa navyo pia unakamatwa.
Na faini zake zikoje?
Faini zake ni kuanzia
Kosa moja
50,000, ukipigwa unapigwa mpaka 120,000 na una kila kitu.
Ujue anaposema hivi kudai kufuata sheria, kudai haki bila kufuata sheria ni kufanya fujo, sawa, ni kweli. Lakini kwa hili swala shatuzoea. Kamata pikipiki iende sendo itoke. Sasa bodaboda ni wengi hapa, umeona? Wakisema kwamba wakamate bodaboda wote, watu watakuwa wanaibiwa mchana kweupe. Umeona, watu watakuwa wanafokolewa. Watu wameacha wizi kwa sababu wako kuna mikataba, wanaamua kutulia na pikipiki, wenyewe wanakuja kukamata. Hao wanawakamata, kesho kesho kutwa wanasikia wameiba mchana kweupe. Sasa kuna maisha ya hivyo. Eh? Sasa sisi hapa tunaenda nao sambamba yani. Tuna familia, nimeoa na mke ndani. Haya, nikikamatwa mke wangu atakula nini? Atakula stori zangu. Eh? Bora angetufanya ustaarabu bana, ni hivi na hivi tukafuata wanavyotaka wenyewe. Sasa uwe na elementi na site mila utakamatwa. Ukiuliza sababu ni nini utasikia leseni, utatoa hii hapa leseni. Watakwambia utoe hela. Haya, makosa yako wapi? Ya kufanya wewe utoe hela, hamna makosa. Alafu anakukamata, shida ni nini? Eh? Kila sehemu wapo. Yaani kila wamejaa wajomba. Wajomba wamejaa.
Kwanza mimi kabisa kabisa nalaani kabisa kitendo kilichotokea, kwa sababu hawa vijana wa bodaboda ni kweli operation inaendelea, na hiyo operation sio kwa ajili ya bodaboda peke yake, ni kwa ajili ya magari pamoja na vyombo vyote vya moto. Lakini hawa madogo inaonekana kwamba wao hawataki kufuata sheria, na nchi yetu inasimamiwa na misingi ya sheria. Sisi tumekaa kwenye vikao kwa ajili ya kuliangalia hili jambo likoje, kwa sababu lilivyoanza sisi tulikuwa hatulijui, ila tuliweza kuwaita katika kamati ya usalama kamati ile ya usalama barabarani ya mkoa, wakatoa ufafanuzi. Operation hii inalenga kukagua vyombo vya moto ambavyo havijakidhi vigezo kwa maana ya bima, LATRA, side mirror, wanaongoa side mirror, wanaongoa dashboard, lakini ambao hawavai helmet, na wamepewa maelekezo haya. Hii ni takribani wiki ya tatu operation inaendelea, na hiyo operation sio tu ya kwetu hapa. Sasa baada ya kugundua kwamba bodaboda wengi wana makosa ambayo ni sahihi kwa maana ya leseni, LATRA, bima, sio na helmet, tumekaa nao chini sana kueleza, ila madereva hawataki kufuata hayo. Mpaka leo hii asubuhi nimetoka Kibirizi kwa ajili ya kuzungumza nao, ila wao wameungana wote, ukiangalia wote hawana side mirror, hawana helmet. Mwisho wa siku kuja kuzuia watu kupita hapa. Mimi kama mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Kigoma, ni kweli kuna mambo ambayo tulishughulika nayo, polisi walikuwa wanapiga bodaboda, walikuwa wanafanya hayo, yashatatuliwa, wiki moja imeisha. Ila hii hali iliyotokea hapa sasa haikutakiwa kutokea tena, kwa sababu tumeshafikia kwenye maridhiano mazuri. Anayetakiwa kukamatwa ni yule tu ambaye amevunja sheria, na ndio operation inaendelea. Na mimi kila siku niko kituo cha polisi, lakini hili la kuzuia watu kupita kwenye kufanya matumizi, kuzuia hii roundabout, mimi kiukweli sikubali nao na nimelaani kivikali kabisa. Siwezi kukubali.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Lameck Joseph Mtema, ndio mwenyekiti wa bodaboda na bajaji mkoa wa Kigoma.
Vos FM.